Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais Dr. John Magufuli leo Oktoba 4 mwaka 2018 amepokea hati za utambulisho mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi hao ni kutoka nchi ya Palestina, Kuwait, Norway, Ubelgiji na Sweden. Rais Magufuli amepokea hati hizo Ikulu jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilikuwa likirushwa moja kwa moja na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Miongoni mwa watu waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Balozi Augustine Mahiga na viongozi wengine. Mabalozi hao walipowasili Ikulu, kila mmoja kwa wakati wake kwa msafara maalum wa askari polisi wenye pikipiki, walipigiwa wimbo wa taifa kabla ya kuendelea na hatua ya kukabidhi hati. Mara baada ya kila mmoja kuwasilisha hati zao, wamefanya mazungumzo na Rais Magufuli kwa muda mfupi, kisha kutoka na kupigiwa wimbo wa taifa, huku gari aliloingia nalo linapandishwa bendera ya nchi yake wakati akiondoka. Balozi wa Norway kabla ya kuja nchini alifanya kazi nchini Afghanistan kwa miaka 5, huku balozi wa Kuwait akifanya kazi Romania na Marekani. Katika utambulisho huo, balozi wa Palestina alimsalimia Rais Magufuli kwa lugha ya Kiswahili akichanganya na Kiarabu. Mara baada ya mabalozi hao kumaliza kupokea hati, Balozi Mahiga amesema Rais Magufuli amemsisitiza balozi wa Norway kuikumbusha nchi yake kumaliza mapema mazungumzo kuhusu kampuni ya Statoil na Shell. Amesema mazungumzo hayo yanayoendelea kwa kusuasua, lengo lake ni kampuni hizo mbili kushirikiana kujenga kiwanda cha kuchakata gesi ili iuzwe nje ya nchi. Balozi Mahiga amesema eneo la kujenga kiwanda limeshapatikana na gesi pia ipo, hivyo mazungumzo hayo yakikamilika kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kuhusu ujenzi wa mradi wa umeme katika maporomoko ya maji ya Mto Rufiji Stiegler's Gorge, Rais Magufuli amemwambia balozi wa Sweden mbuga ya Selous haina manufaa kwa Tanzania bali kwa ulimwengu mzima. Amesema Rais Magufuli amemweleza Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo imetenga asilimia 32.5 ya ardhi yake kwa ajili ya hifadhi ya misitu na wanyama. MCL Digital kupitia television ya taifa TBC tumekusogezea karibu tukio lote lilivyokuwa, ingia na kutoka ya kila mgeni na jinsi Rais Magufuli alivyokuwa mkarimu na kuwapokea wageni wake.
Elizabeth Jacobsen, balozi mteule wa Norway nchini mwenye makazi yake Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa upokee hati zake za utambulisho.
Your Excellency, Mr. President, Shikamoo, let me present to you my letters of credence and the rappel letter from Hanne Marie Costa.
Thank you. Thank you very much. Let me introduce to you Ambassador Dr. Mahiga, the Minister for Foreign Affairs. Yes, welcome. You're welcome. On my left, Ambassador Zuhura.
Nice to meet you.
And karibu sana balozi.
Mr. President, let me also introduce my team.
Yes.
This is Trygve
Marhaba, ujambo sana. Habari za Norway? Nzuri. Asante sana.
Trygve Bendiksby and Hans Inge Corneliussen, the Counselor for Political Affairs.
Yes. Okay. Okay. How are you? Okay. Ujambo sana. Habari za kazi? Kazi endelea. Asante sana. Oh, very good. Okay, Ambassador, please.
Na wakati tukiendelea.
Sana.
This is my credentials.
Thank you very much.
Thank you for receiving us here.
Your Excellency Ambassador.
Thank you so much for receiving us.
Yes.
Excellency, how are you? Okay. How are you? Good. Hello, again.
On my left is Ambassador Zuhura.
Nice to meet you. Ambassador.
And Msigwa.
My pleasure to meet you. This is my colleague, my deputy.
Okay. Hello, how are you?
Habari صباح Mheshimiwa Rais.
Yes. Assalamu alaikum.
Nafurahi, wa alaikum salam, nafurahi kukutana na wewe Mheshimiwa. It is good to see you.
Asante sana.
I'm very happy to see you, Excellency.
Thank you very much. Thank you very much. Okay, Your Excellency, please.
Mheshimiwa Balozi, kuna sasa hivi dunia inatekeleza malengo 17 ya maendeleo endelevu na nyinyi mna nafasi kubwa katika mikataba mbalimbali ya kimataifa. Pengine nafasi yenu katika hili kuhakikisha yale malengo 17 ya maendeleo endelevu.
Tuna nafasi kubwa kama taifa, na tulichokifanya na tulichokihakikisha ni kwamba maendeleo na malengo haya ya maendeleo endelevu yanakuwa ni sehemu ya mipango yetu ya maendeleo. Kwa hivyo maendeleo endelevu ukiyataja kama stand alone yakiwa mbali kule, unaweza ukayaona kwamba, lakini haya maendeleo endelevu yote yamekuwa fused, yamekuwa integrated katika mpango wa maendeleo, katika bajeti zetu. Kwa hivyo wakati ambapo tunatekeleza bajeti ya Wizara ya Elimu, tunapotekeleza bajeti ya Wizara ya Afya na bajeti za kisekta, maendeleo endelevu yameingizwa mle ndani. Lengo namba 6, lengo namba 5, lengo namba 4, lengo namba ngapi na kadhalika na kadhalika, mpaka yote 17 yanakuwa fused katika maendeleo, katika mipango ya maendeleo ya nchi yetu, na yanakuwa yanatafsiriwa katika bajeti zetu za kila mwaka ambazo tunakuwa nazo. Kwa hivyo yes, ni watekelezaji wakuu wa maendeleo endelevu, kwa sababu sisi tumeridhia yale maendeleo endelevu.